Asifiwe. Unaanza kuwaita watu shirika, njoo wapendwa, njoo niwaonyeshe nilipo. Nimezama katika kilindi, nimemwona Yesu, nimemtafuta Bwana kwa kiwango hiki, nimefika mahali hapa. Unasimama kwa ushuhuda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu umezama zaidi ya pale. Hata kama wangekuwa wamefukia, wewe unaharibu, unafanya hatua nyingine. Wangekukatisha tamaa, unasema hapana, nazama kwenye kilindi mpaka vifusi hivi nifukue tena, nipate maji yangu yanayostahili. Haleluya, nipate baraka zangu nazozitaka, nipate mavuno yangu nayoyataka. Haijalishi wamefukia vifusi, wamefanya vituko gani, mimi naanza upya. Nataka nimwone Yesu katika hili. Haleluya, nataka nimwone Bwana Yesu katika jambo hili. Utaona ukuu wa Yesu. Lakini ukikaa kwenye manunguniko, ukikaa kuwachukia watu, huwezi ukaona chochote. Ukikaa manunguniko na lawama, huwezi ukafika, huwezi ukafika popote. Wenzako wakishuhudia miujiza, utasema wanajidai, wanazo hao. Wakimtumikia Mungu kwa viwango, wakati wanasema kwa sababu wana vya kutoa. Na wewe si unavyo, zama, Mungu akupe vya kutoa. Zama kwenye kilindi uone kwamba utatumika zaidi. Haleluya. Zama kule utafute zinakotoka chemichemi za uzima, pale zinakotoka baraka kwa Bwana. Ingia ndani, mtafute Mungu kwa kiwango kikubwa, sio kwa kupapasa. Hao walimtafuta Mungu juu juu, ndio maana hakujitokeza, lakini walipoamua akazama kwa neno la Bwana, waliona upenyo, waliona kuvuka, wakaona nguvu ya ajabu, wakaziona baraka hadi nyavu zinataka kukatika, wanasema hakika huyu ni Bwana, kwa shangwe na vigelegele. Wakasahau jinsi walivyotaabika usiku kucha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali umetabika.